Kuna uhusiano ambao upo kati ya ndondi na mashirikisho mengine na kamati ya Olimpiki nchini NOC. Pengine zungumzia uhusiano. Je, mmepata support kutoka kwa NOC kama mko pekee yenu tu?
NOC wametusaidia sana sana. NOC wamekuwa kusaidia hata vile bondia wanafanya mazoezi kule gym saa hizi. Hela yao matumizi kidogo wanatusaidia. Hata sasa hivi wametuahidi kuwa mabondia wanafaa kwenda kule Kasarani camp ya wiki 2. Wamekuwa ndio shirikisho lile linasaidia Kenya hii sana. Hata waziri pia ametusaidia sana, Waziri Amina. Amekuwa akitupatia input ya kwa mawaidha kabisa, ametusaidia sana sana.
Balozi Amina Mohamed, eh?
Na ministry imetusaidia sana mno.
Kwa hivyo President, wasemaje kwamba mimi nikishiriki katika ndondi naweza nitapata lishe, yani ni kama livelihood, kwamba si lazima nifanye kazi nyingine, hapo hapo mimi bwana nitapata fedha pengine za kukimu mahitaji yangu ama mambo.
Sasa hivi kwanza tumeongea, tunamshukuru sana General Badi. Ametuahidi kuwa hizi makazi zinakuja za NMS atatupatia slot za maboksa wetu. Kwa kuwa bondia hata akifanya mazoezi anataka mapato yake kidogo ya mfuko. Tunataka tuongee na makampuni mingi kama Coca-Cola. Tuweze kutafutia hata vijana wetu kazi. Hata ukisikia mahali kuna kazi, waita wanandondi kwa sababu muda huu wa corona kuna shida kidogo. Sasa hapo ndio NOC amekuwa akisaidia ya matumizi ya hapa na pale, wanakuwa na chipini. Inasaidia sana.
Sugar Ray, timu ya taifa yajiandaa kwa mashindano ya Olimpiki, sijui maandalizi yakoje, ni wangapi ambao wanafaa kufuzu, je, mikakati imefika wapi kwa sasa?
Yes. Kwa sasa timu ya taifa iko kwenye kambi ya mazoezi. Tunafanya mazoezi katika ukumbi wa AV Fitness pale Lavington. Na ni ukumbi ambao ni wa standard ya kimataifa. Hata hapo ndio pahali ambapo tulipeleka rais wa dunia kutrain na mabondia wetu. Na kwa sasa maandalizi yako shwari kwa sababu mabondia wamefanya mazoezi kwa kipindi cha kama miezi 4. Ila hitilafu ni kuwa tu ndondi bado imefungwa, wale mabondia wetu hawajapata nafasi ya kujipima kwa sababu mara ya mwisho walipoingia ukumbini kama vile rais alikwambia hapo awali ni mwezi wa pili mwaka uliopita. Kwa hivyo kuna zaidi ya mwaka moja bila wao kuingia jukwani na kujipima jinsi walivyo, lakini tunaamini ya kwamba mazoezi ambayo tumeweza kuyafanya yamekuwa ni ya hali ya juu. Tumekuwa tunaita wataalam kama wale psychologist kuangalia mambo ya akili, kuna nutritionist kuangalia mambo ya lishe bora, kuna physiotherapist kunyosha misuli. Mambo hayo yote tumeweza kuzingatia kwa kipindi hiki, na hilo ni jambo ambalo hapo awali halikuwepo katika matayarisho ya timu ya taifa. Kwa hivyo tunaamini timu iko katika hali shwari, na ni mabondia 11 ambao bado hawajapata nafasi ya kwenda kwa Olimpiki. Kwa hivyo hao ndio watakuwa wanaweza kwanza wanaenda kwa qualifier, alafu baada ya qualifier kuna wale wawili ambao tayari wameweza fuzu. Wakiweza kufuzu, ambao mashindano ya kufuzu yatakuwa mwezi wa 6 na mashindano ya Olimpiki yatakuwa mwezi wa 7. Kwa hivyo wale wakiweza kufuzu basi wanajoin wale wengine wenzao wawe wanaelekea kwa mashindano ya Olimpiki.
Kuna mchezaji wa ndondi hapa amenitumia ujumbe, amesema nisitaji jina lakini sijui kama ni ukweli, anasema AIBA courses will be free of charge, no sijui kama mbona kizungu kingi wewe na karibu nikutaje jina. No subscription fee. Nataka mseme kama ni ukweli. Kisha there's a chance to nominate a veteran boxer to champions, a veterans committee of AIBA. Sijui ni ukweli ama huyu jamaa si umbea?
Ni ukweli mtupu huyo. Si mbea. Wakati rais wa dunia alipokuwa hapa, kuna mwenzetu bondia ambaye ni wale ambao kati ya mabondia ambao wamebobea sana hapa nchini, Steven Mushoki, aliweza kushinda taji la dunia mwaka wa 1978 kule Belgrade. Na alipokuwa ameitwa pale, alisema ya kwamba aliweza kupoteza ile certificate yake ya wakati aliposhinda ile dhahabu ya dunia. Na ndiye mchezaji wa kwanza bondia wa pekee Kenya kushinda taji la dunia kwa amacha. Kwa hivyo alipoomba kuwa ile certificate yake alipoteza, kama AIBA wanaweza mtengenezea nyingine. Na rais wa dunia akakubali, akasema ataweza kutengeneza nyingine. Na leo asubuhi AIBA wamenipigia wakaniambia nipatiane details za Mushoki waweze kumtengenezea certificate nyingine. Na hapo hapo ndio rais wa AIBA
Huwezi badilisha jina uandike hapo Hassan Juma. Nikuuliza tu bro.
So hapo hapo rais wa dunia akaweza kuahidi ya kwamba tunaweza tukapeana jina la Mushoki awe katika ile komiti ya na, lakini ni rais ambaye anafaa kunominate.
Veterans.
Alafu kwa mambo ya subscription amesema kwa sababu anaelewa ya kwamba kuna janga hili la corona limeathiri mashirikisho, kwa hivyo mwaka huu hakutakuwa kulipa subscription.
Nitaongea naye. President, Sekunde 10 tu, maanake mwelekezi sema Hassan bwana, ukiongeza mimi tutafunga. Angalia kamera gani hiyo. Ongea na wadau wako, na waahidi nini president bwana?
Wanadondia na waahidi kuwa mambo yamebadilika. Na mafans pia naomba kuwa muweze kutusaidia sana kuja kwenye shirika zetu za boxing. Alafu tena naweza mwambia president asante sana. Alafu kuna kitu akawa anasema hakuna matata. Hiyo ndio kitu alishika Kiswahili, hakuna matata.
Hiyo hakuna mtara.
Hakuna matata.
Mpenzi mtazamaji, ndio utamu wa makala Zilizala Viwanjani kwa leo. Naambiwa ni ujumbe ambao umefika, habari ambazo zimetua studioni kwamba kaunti ya Kisumu imepitisha mswada ule wa katiba bill ile ama mswada ule wa BBI mwaka 2020 baada ya kaunti ile ya Siaya. Bila shaka ni mdahalo wa wanahabari wenzangu ambao wamekolea katika masuala ya siasa. Namuona basi kipusa yule kidosho Zubeda Koome mvaa jekundu leo kuangazia mengi tu kuhusiana na kupitishwa kwa mswada na kaunti hii ya Kisumu. Huu mdahalo wa boxing utaendelea, manake bado ndio tuanza kupasha misuli moto. Mpenzi mtazamaji, tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala Zilizala Viwanjani, mie ni wako Hassan Juma. Kwa heri kwa sasa.